Katika historia huyu atakuwa ni mkuu wa wilaya wa pili kuja hapa sokoni, na imepita takriban karibu miaka 10 na kitu hajawahi kuja mkuu wa wilaya hapa, ndo amekuja Jokate. Na Jokate asili ya Jokate kuja hapa, sisi tulikuwa tuna shida sana na shimo la maji taka kwa ajili ya mamalishe. Tulijaribu kuandika barua kwa mkurugenzi kama barua 3 hivi, lakini zikawa hazina mafanikio. Lakini tukapewa, kuna mtu mmoja akatufundisha, alikuwa mtu mzuri, akasema mwandikieni barua mkurugenzi, mpeni nakala mkuu wa wilaya. Naona mwenzetu alikuwa anajua kwamba mkuu wa wilaya yuko active. Basi tukaandika barua nakala tukaenda nayo kule. Tufika kule nikatoa salamu pale mapokezi, nikapokelewa, nikamwambia nataka kumuona mkuu wa wilaya. Akaniambia ana watu wanaongea nao lakini msubiri. Basi nikasubiri pale, walivyomaliza wale nikaingia nikaonana na mkuu wa wilaya, nikampa ile barua. Akaisoma mkuu wa wilaya akatoa point, akasema mimi nitakuja lakini siwezi kusema lini nitakuja. Nitakuja tu mimi katika namna zangu. Na kweli mkuu wa wilaya siku isiyo na jina akafika sokoni. Alfajiri tulisikia kwamba mkuu wa wilaya amekuja. Sikufika pale mkuu wa wilaya akazunguka, naona mkuu wa wilaya kuna vyanzo vyake alivituma. Akazunguka akafika mpaka kwenye ile site. Hapa ndiko mamalishe wanakomwaga maji. Tukamwambia hapa ndio mamalishe wanakomwaga maji mheshimiwa, paangalie jinsi palivyo. Na hata yeye alivyoona mazingira yale hakuridhika nayo. Alimpa oda pale pale mhandisi kwamba mhandisi, nataka shimo lichimbwe. Unaniahidi lini unaanza kuchimba? Ilikuwa Jumatatu, akamwambia mheshimiwa Jumanne shimo linaanza kuchimbwa. Na kweli Jumanne shimo likaanza kuchimbwa. Na akawa anafuatilia mwenyewe kuona kwamba shimo linakwenda na limefikia hatua gani. Basi alisimamia mkuu wa wilaya, alifuatilia ile shimo. Kwa kweli mkurugenzi alitusaidia, likajengwa likaisha, na tukamwita mkuu wa wilaya, mama akaja akazindua pale. Alifurahi sana na kina mama, na kwa moyo wake wa upendo aliwaletea mama lishe, kwa sababu walikuja kuwazindulia shimo lao, akawaletea plastiki 10 za mafuta ya lita 10 10. Akasema hii mimi nimewaletea kama zawadi mama lishe, nataka niwaboost kuwatoa hapo mlipo kwenda mbele, lakini kwa awamu kwanza nitawaonyesha, nitawapa haya mafuta ili muendelee kufanya kazi. Mama lishe wakafurahi sana pale. Unajua tena wana slogan zao zile za kina mama, kina mama we. Basi pale na kina mama nao wakamtunukia mkuu wa wilaya doti kama moja kavi ya kitenge. Na mkuu wa wilaya, sisi tumekupa hiyo ndio ukashone gauni, yani wewe unatukumbuka sisi. Kwa hiyo pale tulikuwa kuna furaha fulani. Kwa hili tunamshukuru sana, kwa sababu ilikuwa moja ya shida yetu kubwa sana hapa sokoni. Ilikuwa kiongozi ili uonekane sio kiongozi, watu wanakuonesha tu yale maji taka, ba kiongozi umeona bwana, harufu bwana, nzi, kikija kipindupindu leo kinaanzia hapa. Lakini baada ya mkuu wa wilaya kuja kusimamia na kutengeneza, mambo yakaenda sawa. Jambo la pili, mkuu wa wilaya alituletea mradi wa mifereji ya maji, kwa sababu tulimwambia siku ile anakuja kuzindua, tukamwambia mkuu wa wilaya, pamoja na juhudi zako zote ulizofanya kufanikisha ujenzi wa hili septic tank, lakini bila mifereji ya maji hili shimo litakuwa halina maana, kwa sababu maji yatakuwa yanajaa hapa na halitofanya kazi. Akasema viongozi, naomba mnivumilie, niende hatua kwa hatua, mifereji itakuja. Haijapita wiki, mkurugenzi anatuma wakandarasi wanakuja kupima na wakapata sehemu, akaja mkandarasi akapima, wakaja wakaangalia, ujenzi ukaanza wa mifereji. Sasa hivi hata mvua inyeshe usiku kucha, hatuna tena wasiwasi. Mtoa kwenye UDC ampe URC kwa sababu anaweza. Kwa sababu unajua, nataka kusema kitu kimoja. Kazi ya UDC na URC haihitaji kusoma mpaka uwe na madigrii, inahitaji kujituma. Ndio profession yenyewe kubwa, kujituma.
Okay.
Na huyu anajituma. Kazi anaiweza. Mbona Ally Hapi kapata bwana, alikuwa DC Kinondoni, Magufuli kampeleka Iringa, mkuu wa mkoa. Sasa hivi yuko Tabora. Ally Hapi. The same type na nani? Na Jokate. Kwa hiyo mimi ningekuwa kama mama ananiona, mama mpe mwanao cheo.
Okay.